E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Watu wanasema kwamba Tanasha eti jana alikuwepo kwenye ile show ya Diamond Platnumz, lakini alikuwa anajificha ficha sana. Kuna shabiki hapa ambapo anasema jana alijipeleka kwenye show ya Diamond Platnumz lakini bado hakutrendi. Yakaja akasema we, kumbe alikuwepo. Yakaja akasema ndiyo alikuwepo. Yakaja akasema akajipeleka au alialikwa? Hebu tumieni akili, mmesahau hawapo pamoja. Anasema kwani kumpa sapoti ni shida? Mbona alivyoenda kwa Zanzibar Swedi ilikuwa ni sawa tu. Yakaja akasema Insta ni burudani. Ukijua hilo huwezi toa makasiriko. Yakaja akasema kwamba alimuona Sara akakula kubwa, alikuwa kashaanza kujisnap. Anatafuta kiki, anasema si anataka kutoa album kwa sababu kwamba sasa kaona atafute kiki Tanzania, anasema hatumpe kiki ng'o. Huyu akaja akasema unahisi anajua hata Sara ni nani? Wewe unahisi Tanasha Donna Oketch anajua hata Sara ni nani? Mbona utumie akili wewe? Mbona anajisinapu kila sehemu? Da, anasema watu mna wivu balaa. Kwa sababu kwamba hasa wewe ndo mtu wake wa kwamba hasa wewe ndo mtu wake wa mkono, hatuwezi kwamba hatukuwezi, heri uondoke mapema. Ana maana gani huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba alianza kujibebisha baada ya kuona Sara amepandishwa akaamua ale kona. Huyu akaja akasema pia kwamba wacha kubishana na wabongo wapuuzi sana, unapoteza nao muda tu. Huyo Zuchu kama anapendwa kweli, mbona asiolewe? Ama anahisi huyo muda wote kaka na Diamond ni mimba ngapi ashaporomosha? Anasema olewa basi, mambo yasiwe mengi, maana kila wiki anaondoka na kurudi. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anataka kwamba nani anataka kwamba nani anatoka, si huyo Diamond wenu hataki kuachika, anaomba misamaha kila siku, anamlilia Zuchu, anasema Zuchu anaenda na kurudi, akacheka. Bwana tunaye na tunatamba naye, mbona yeye kila siku anamwomba msamaha Zuchu? Yakaja akasema wanahisi kila mtu anamtaka Diamond. Tanasha yupo na mtu kwamba Tanasha yuko na Muemirate. Anasema sasa hivi anahisi wabongo hawajui co-parenting ni ushamba tu. Kwa sababu kwamba co-parenting, mbona wazazi wenzia wanalea watoto na madada wa chumbani, ila wenu lazima afuate. Na mbona akienda Dubai mara Uganda haendi na mtoto anamwacha. Yakaja akasema unajua amekuja kufanya nini Tanzania? Au umekuwa assistant wake sasa hivi nini? Mnapenda sana kuongea kama mnajuaga maisha ya watu, ila hamjui chochote. Sometimes ni vizuri kukaa kimya kama kuna kitu hukijui. Yakaja akasema na nyie mkae kimya na domo lenu. Yakaja akasema kwani Emirates kuna baba wa mtoto? Anasema huko ni kuenjoy tu, sawa eh? Yakaja akasema sasa Zuchu kaingia wapi hapa, kaingia wapi hapa na mdomo wa Tanasha Donna Oketch? Yeye Tanasha si angeolewa? Alijua kushika mimba ndo kuolewa, akapigwa chini faster, na sasa Zuchu ndo mama mjengo. Yakaja akasema kwamba eti alikuwa kwa show jana na hakuna blogger hata mmoja alimuona Tanasha. Kweli Diamond Platnumz hampendi, ni kwa vile alimpandisha Sara nini? Yakaja akasema sasa nani aliwaambia anataka blogger? Mwenyewe hapendi blogger, atajipeleka kweli au kaalikwa? Yakaja akasema kwamba ingelikuwa amekwenda ili aonekane, basi hakuna hata kamera moja ya Bongo ingekosa kumuona. Anasema punguzeni ujinga, sio mtu anasema kwamba sio mtu jana kila show za kwamba sio tu jana kila show za Diamond Platnumz Tanasha akiwa Tanzania huwaga anakwenda kumsapoti. Kwa sababu kwamba hapendi bloggers wapi nyie, kazi kulipa mabloga mpaka wa Kenya kupalilia bifu lake na Zuchu. Heri Zanzibar Swedi mara mia huwa muwazi. Huyu ana kichini chini kibaya mno. Yakaja akasema sasa mbona alijisnapu akiwa kwenye show?
Si angetulia tu enjoy show kama hataki kuonekana. Huyu akaja akasema akajiposti saa ngapi? Mambo ya Diamond na Tanasha watu wajinga sana, kama nyie hamwezi elewa. Yakaja akasema kwamba acheni makasiriko na maisha ya watu jamani. Tanasha na Diamond Platnumz mambo yao hamtayaelewa hata siku moja. Yakaja akasema analipa bloggers kwa kipi? Hamjui kama Tanasha Donna Oketch angetaka kutrend angekuwa na mtu wa drama, angekuwa mtu wa drama. Anasema kwamba angetrend kila siku, ila huo muda hana, angekaa mwaka bila kuposti. Tena sasa hivi anatoka na Emirate tajiri sana. Sio kila mtu anapenda kiki zenu za kijinga. Umeona wa Nigeria na ujinga huo. Anasema ndo maana wanafika mbali. Anasema kwa kweli wabongo hamtumii akili, mmekosa elimu halafu mnahisi kiki zenu ni muhimu sana. Kiki zenu zinaishia hapa hapa. Anasema hata Uganda hazifiki. Asa Zuchu anaingiaje hapa sasa? Kama Wakenya wanachamba imekuwa Tanasha Donna Oketch. Kama asa kwamba sasa kama Wakenya wanamchamba ndo amekuwa Tanasha Donna Oketch. Hana hata habari naye, anaongea kama unaongea kama unaona chini yake nyambafu wewe. Yakaja akasema we usiingiza wa Kenya, mimi hapa ni mwenyewe shabiki kindakindaki wa Zuchu na ni Mkenya. Anasema sasa hao fans wa Tanasha Donna Oketch mia kila siku kushinda distorting stories ndo mtukane Zuchu wetu. Anasema you just look, mnaonekana wajinga nyie, hata stories zenu haziko interested. Sasa kwamba she has nothing interesting to talk about gaslighter. Anasema ndo maana akaenda kuharibiwa mdomo. Mungu hapendi watu wanafiki.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.